Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika tena siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu. Ndugu zangu, leo tunapoadhimisha Dominika ya Ubatizo wa Bwana, sitajikita kutoa tafakari juu ya masomo ya leo, bali ninaomba nitoe fundisho labda kwa siku kadhaa, fundisho au nijibu hoja kadhaa juu ya ubatizo. Jambo hili la ubatizo ni kati ya jambo ambalo limeleta maswali mengi na mitazamo tofauti tofauti katikati ya Wakristo. Jambo hili limewafanya hata baadhi ya Wakristo ambao walibatizwa kwa namna fulani, labda kwa kiwango fulani cha maji, au walibatizwa wakiwa na umri fulani, labda wakiwa wadogo, kufikiri kuwa hawakubatizwa sawasawa kutokana na mafundisho waliokutana nayo huko na huko, na kuamini kwamba hawakubatizwa sawasawa, na hivyo wamelazimika kuhama na kwenda kubatizwa upya kwa namna ambazo wameambiwa ndio ubatizo sahihi. Sasa kwa hiyo ninaomba katika mfululizo huu, labda kwa siku chache, haitakuwa tu leo, lakini nitaendeleza na video zinazofuata ili tuendelee kujifunza jambo hili. Nitaleta tafakari ya jambo hili. Comment section hapo chini ipo wazi. Unaweza kuandika comment zako ukauliza maswali yako. Mambo ambayo yanayoleta mtafaruku au yanayohitaji ufafanuzi kimaandiko ambayo nitayafanya katika talks hizi zitakazokuwa zinaendelea ni umri gani mtu anaopaswa kubatizwa. Hilo limeleta shida kidogo, kwamba je, akiwa mtoto, akiwa mtu mzima, hilo limesumbua. Na ni kwa namna gani mtu anapaswa kubatizwa? Je, ni kwa kumwagiwa maji kichwani au ni kwa kuzamishwa kwenye mto au kwenye kisima? Njia ipi ni sahihi? Sasa ninaamini kwamba sitaweza kujibu hoja zote kwa video moja. Kwa hiyo ninaomba wewe ambaye unanifuatilia ufuatilie video nyingine zitakazofuata. Huenda hii ya leo itajibu kipande kimoja, alafu hizo zinazofuata zitajibu tena sehemu nyingine mpaka tutakapokamilisha. Sasa ninaamini kwa ujumla kabisa Wakristo wote wanakubaliana kwamba ubatizo ni hatua muhimu sana katika kuingia kwenye Ukristo. Of course, mtu kuingia katika Ukristo ni neema, ni neema. Lakini ipo ishara, zipo ishara, zipo alama au ipo njia ambayo Yesu mwenyewe ameitamka kama namna thabiti ya kumwingiza mtu katika Ukristo. Na namna hiyo au njia hiyo au alama hiyo ni kwa njia ya ubatizo. Mnakumbuka Yesu alipokuwa anamjibu Nicodemus katika Injili ile ile ya Yohana sura ya 3 mstari wa 5, alimwambia kwamba kama mtu hakuzaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo swala la ubatizo sio swala la kupuuza kabisa. Sasa mambo hayo mawili, yaani umri wa kubatizwa na namna ya kubatizwa, kiasi cha maji na wapi, yameleta mgogoro katikati ya Wakristo. Na ninatamani sana nilete mafundisho haya ya neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini na mtazamo wa Kanisa Katoliki kuhusu jambo hili. Sasa jambo la kwanza ambalo ninataka tulizungumze leo ni umri Mkristo anaopaswa kubatizwa. Umri Mkristo anaopaswa kubatizwa. Sasa labda nikupitisha kwenye historia kidogo. Kanisa Katoliki la Magharibi na Mashariki, maanake Roma na Orthodox, na makanisa mengi machache ya Kiprotestanti, labda Waanglikana na Walutheran, yanakubaliana ubatizo wa watoto wachanga na ubatizo wa watu wazima pia. Hilo sio shida. Jambo hili lilikuwa hivi katika kanisa tangu zamani kabisa. Na hata Uprotestanti ulipoanza, Waluteri walipoanza mwaka 1517 na Waanglikana walipoanza mwaka 1534, umri wa ubatizo haukuwa ni tatizo kati ya Waprotestanti na Wakatoliki. Haukuwa ni tatizo. Madhehebu ya kwanza ya Kikristo kuanza kukataa ubatizo wa watoto wachanga ni Wabaptisti, ambayo yalianza kwa kujitenga na Wakatoliki na Walutheri na Waanglikana huko Uholanzi, Ujerumani pamoja na Uingereza. Utengano huu ulianza mwaka 1600 na ukaimarika zaidi sana miaka ya 1700. Lakini pamoja na hayo, hata hivyo, Waprotestanti wengine waliojitenga baadaye kama vile wa Moravian ule mwaka 1722, wa Methodist mwaka 1739, hao wote waliendelea na desturi ya kukubali ubatizo wa watoto wachanga na wa watu wazima pia. Wengine waliokuja kusisitiza sana juu ya ubatizo wa watu wazima tu na kukataza ubatizo wa watoto wachanga ni Wapentekoste ambao walianza mwanzoni mwa miaka ya 1900. Kwa hiyo sasa hapa unaweza kuona kuna makundi mawili ya Wakristo kufuatana na msimamo wao kuhusu umri wa kubatizwa. Kundi la kwanza ndio hili la Wakatoliki wa Mashariki na Magharibi pamoja na sehemu kubwa ya Waprotestanti kama Walutherani, Waanglikana, Wamethodisti pamoja na Wamoravian. Hawa wote wanakubaliana ubatizo wa watoto wachanga na wa watu wazima pia. Hawana shida kwenye hilo. Kundi la pili ni la Wabaptisti na Wapentekoste ambao wanakubali ubatizo wa watu wazima tu na kukataza kabisa ubatizo wa watoto wachanga. Sasa baada ya hako kahistoria kafupi, ngoja nikuletee hoja au sababu za kukataza ubatizo wa watoto wachanga ni nini? Kwa nini ndugu zetu wanakataza ubatizo wa watoto wachanga? Wenzetu wanatoa hoja nne. Maanake hao ambao si Wakatoliki niliyokuambia, Wabaptisti pamoja na Wapentekoste wanatoa hoja nne za kukataza ubatizo wa watoto wachanga, tatu za kimaandiko na moja ya kimazingira. Kwa hiyo tutazichambua hoja zote hizi na kuzipima kimaandiko, kibibilia, na kuona msimamo wa hoja hizo na hoja za kanisa Katoliki na wengine kama Walutheran na Waanglican kukubali ubatizo wa watoto wachanga ni nini. Sasa hoja ya kwanza ambayo ndugu zetu hawa wanatumia ni hoja ambayo wanaitoa katika Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 16. Yesu anaposema aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa aya hii ndiyo ambayo inaibua hoja kuu ambayo inatumiwa sana au inatumika sana kupinga ubatizo wa watoto wachanga. Kulingana na tamko hili la Yesu mwenyewe kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Manake wanasema ubatizo ni lazima utanguliwe na imani. Kulingana na hoja hiyo ni kweli. Kwa hiyo wanaopinga ubatizo wa watoto wachanga sasa wanasema kwamba mtoto mchanga hana uwezo wa kuamini na hivyo hapaswi kubatizwa mpaka apate uwezo wa kuamini. Sasa hoja hii kwamba mtu ni lazima, kwa hoja hii mtu ni lazima kwanza awe mtu mzima, ni lazima kwanza apate mafundisho ya kutosha na ili aweze kuamini kweli na kubatizwa. Kwa hiyo wanajenga hoja hiyo kuwa ubatizo wa mtu ni lazima kwanza aweze kuamini na ndivyo abatizwe. Na kama mtu alibatizwa akiwa mtoto mdogo, basi ubatizo huo ni batili kutokana na mafundisho wanavyosema. Sasa kuna mambo mawili hapa ambayo ninataka tuyaone, ambayo ni ya msingi sana. Jambo la kwanza hili, ndugu zangu, ni swala la lugha tu, ni swala la lugha tu. Na jambo la pili, hoja hii haipaswi kuangaliwa peke yake. Mstari huu mmoja haupaswi kuangaliwa peke yake. Huwezi kusimama na mstari huu mmoja na ukapinga kabisa ubatizo wa watoto wachanga. Ngoja nianze kwa nini ninasema ni swala la lugha tu. Ngoja nianze na hilo kwanza. Unajua, nikija leo nikakwambia kwamba ninazungumza Kifaransa na Kiswahili, haimaanishi kwamba ni lazima niongee kwanza Kifaransa kabla ya kuongea Kiswahili. Haimaanishi kwamba ni lazima niongee kwanza Kifaransa ndipo niongee Kiswahili. Hapana, bali inamaanisha kwamba ninaongea lugha zote mbili, Kifaransa na Kiswahili. Ndio maana yake. Sasa kwa mantiki hiyo, maandiko yanaposema aaminie na kubatizwa, sio lazima imaanishe kwanza uamini kisha ubatizwe. Inaweza pia kuwa na maana kwamba yote haya mawili Imani na ubatizo ni ya muhimu na ni ya lazima kwa wokovu. Sasa mimi ninaona hii ndiyo njia hasa, ndiyo maana yake hasa. Kwa nini? Utaniuliza swali, kwa nini? Kwa sababu ukiangalia aya hii peke yake, kama nilivyosema, aya hii peke yake ya Marko sura ya 16 mstari wa 16 kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Aya hii ukienda nayo peke yake hutaona jambo lingine la muhimu sana. Unajua tukio ambapo aya hii inaonekana katika Marko ni tukio ambapo Yesu alikuwa na mitume wake baada ya kufufuka na kabla ya kupaa. Baada ya hapo Marko anaweka wazi kabisa kwenye ile Marko sura ya 16 mstari wa 19 kwamba baada ya hapo akachukuliwa juu mbinguni. Sasa Mathayo naye kwenye ile sura ya 28 mstari wa 19 na mstari wa 20 anasimulia tukio hilo hilo. Anasema, kwa hiyo Yesu akawaambia, enendeni mkawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika mafundisho yangu. Hivyo ndivyo Mathayo anavyoripoti. Kwa hiyo Mathayo anaporipoti juu ya tukio hili anataja pia ubatizo, lakini kwa kusema mkiwabatiza na kuwafundisha kuyashika yote. Sasa kuna tofauti ndogo hapa, lakini ni ya msingi sana ambayo ninatamani sana tuione. Kuna tofauti ndogo na ya msingi kati ya Mathayo na Marko. Marko anamnukuu Yesu akisema aaminie alafu na kubatizwa. Manake ili mtu aamini ni lazima kwanza awe mtu mzima, afundishwe, aamini, alafu ndipo abatizwe. Ndivyo Marko anavyomnukuu Yesu. Mathayo anamnukuu Yesu tofauti, kwamba akisema mkiwabatiza kwanza alafu mkawafundishe kuyashika yote. Manake mkiwabatiza kwanza na kwenda kuwafundisha wataamini. Kwa hiyo kadiri ya Marko sasa, imani inatangulia kabla ya ubatizo. Kimsingi ni kwamba mtu hawezi kuamini kabla hajafundishwa. Kwa hiyo tungeweza kusema kwamba kwa kadiri ya Marko mafundisho yanatangulia kabla ya ubatizo. Lakini kwa kadiri ya Mathayo sasa, Mathayo ubatizo unatangulia kabla ya mafundisho na imani. Kwamba mkiwabatiza kwanza alafu muwafundishe kuyashika yote. Mkiwafundisha kuyashika yote wataamini. Sasa nikuulize swali ndugu zangu, ni yupi yuko sahihi katika hawa? Lipi ni sahihi hapa? Au tumfuate yupi? Anayesema aamini kwanza alafu ndipo abatizwe na kufundishwa, au anayesema tumbatize kwanza alafu ndipo afundishwe na kuamini? Yupi ni sahihi? Anaye huyu Marko anasema aaminie kwanza alafu abatizwe. Mathayo anasema mfundishe kwanza, mbatize kwanza alafu umfundishe kuyashika yote. Yupi yuko sahihi? Sasa ndugu zangu, mimi ninaamini hivi, njia zote hizi mbili ni sahihi, hazina lengo la kuonyesha jambo la kwanza na jambo la pili, bali zina lengo la kuonyesha mambo yote mawili muhimu. Haya ni muhimu kwa wokovu: imani na mafundisho pamoja na ubatizo. Imani na ubatizo ni yote ni ya muhimu. Kwa hiyo hakuna aliye wrong hapo. Mathayo hayuko wrong wala Marko hayuko wrong. Sasa inawezekana kabisa Marko alikuwa anaongelea ubatizo wa watu wazima ambao kwa kweli hawawezi kubatizwa kabla ya kuamini. Na hata katika kanisa Katoliki mtu mzima anapokuja hajabatizwa, anaomba kubatizwa, anatakiwa kwanza apitie kipindi cha mafundisho ya imani, aamini. Hicho kipindi tunaita ukatekumeni. Aamini. Akishaamini na akahakikishwa ameamini, ndipo anabatizwa kama ni mtu mzima. Kwa hiyo inawezekana Marko alikuwa anazungumzia hayo, na ninafahamu makanisa yanayokubali ubatizo wa watoto wachanga hayakubali kubatiza mtu mzima bila mafundisho ya imani. Sasa vivyo hivyo inawezekana Mathayo alikuwa anaongelea ubatizo wa watoto wachanga ambao Kwa hakika, kama ukitaka wabatizwe ni lazima, inabidi kwamba kwanza tu wabatize, alafu baada ya kubatizwa watakuja kufundishwa baadaye mafundisho ya imani baada ya ubatizo wao. Na ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo watoto wanapobatizwa tunawabatiza, tunawapokea, tunawabatiza, alafu tunawafundisha baadaye, sawasawa na Mathayo anavyosema kwamba mkiwabatiza kwanza, alafu mtawafundisha baadaye kuyashika yote. Sasa kwa vyovyote vile, ndugu zangu, tungeweza kusema kwamba kwa uhakika kwamba haitoshi kabisa kwa kutegemea Marko 16 mstari wa 16 kupiga marufuku ubatizo wa watoto wachanga. Sio sahihi na wala haitoshi. Ndugu zangu wapendwa, fuatana nami katika kipindi kitakachofuata tutakapoendelea kuangalia hoja nyingine za ubatizo wa watoto wachanga na hoja nyingine za ubatizo wa watu wazima. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Fuatana nami katika kipindi kijacho. Mbarikiwe.